Zungumzia kwenye ishu ya waimbaji wa Injili, mwimbaji wa Injili Martha Mwaipaja kwa leo kuna moja kati ya ujumbe ambao ameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, na kunazungumzia IG, ambapo ameweza kuwasihi watu wengi zaidi, hutakiwi kuweza kukata tamaa kwa kitu chochote kile ambacho unakuwa unakutana nacho au unakipitia, lakini pia hutakiwi kuweza kumtendea mtu ubaya wowote ule. Hii ni moja kati ya clip ambayo Martha Mwaipaja kwa leo ameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wa Instagram.
Haleluya. Leo nasikia nikwambie kitu, nikutie moyo kidogo. Mimi nimeona Mungu. Na kumwona Mungu kwangu, nimemwona akinifundisha mambo mengi. Basi leo nataka nikutie moyo na wewe usikate tamaa. Anakuona Mungu, anajua, anajua hata ukionewa anajua. Tofauti tu ya watu wengi ni pale tunataka kulipa mabaya. Usimlipe mabaya mtu, mwache. Adui yako anaweza kaa yeyote yule, mbaya anaweza akawa yeyote yule. Jijua kujitofautisha. Mimi nilichaguaga tu kwamba mimi najitofautisha. Siwezi mlipa mtu kwa sababu Yesu wangu analipa. Siwezi tukana mtu, siwezi jibu mtu kwa sababu Yesu wangu anajibu. Nataka nikwambie, Yusufu aliota ndoto peke yake. Hakuota na mama yake, hakuota na baba yake, hakuota na ndugu zake. Aliota mwenyewe. Na aliota mwenyewe na ikampelekea kuuzwa utumwani mwenyewe. Hata muwe wangapi, hata wa iweje, shikilia Mungu peke yako, kwa sababu Mungu ndo anajua wewe ni nani. Usikate tamaa. Kazana mbele. Usimlipe mtu ubaya. Yesu analipa. Nimemwona katika kutulia, nimemwona katika kunyamaza, nimemwona katika yote. Tatizo ni watu tunatafuta mtu akuelewe. Usidili na mtu, dili na Mungu. Usimwambie mtu, usijieleze ili mtu aone umeokoka sana au una haki sana. Hata usipojieleza, Yesu anaona. Yesu anajua una haki au hauna. Anajua umeokoka au hujaokoka.
Yes, huo ni ujumbe ambao mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja kwa leo aliweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Spotlight.